Inapoendelea kuwasukuma Wakenya wengi, marekebisho ya hivi karibuni ya mamlaka hiyo ya nishati imeongeza bei ya nguvu za umeme kwa shilingi 6 na senti 79 kwa kilowati kutoka kwa shilingi 4 na senti 63 kwa kilowati. Mamlaka hiyo imeongeza bei ya gharama ya fedha za kigeni kwa nguvu za umeme kwa shilingi 140 na senti 29 kwa kilowati. Kwingineko, wafanyikazi wanaopata zaidi ya shilingi 100,000 kwa mwezi sasa watalipa zaidi chini ya sheria mpya tata inayowataka kupitia bima ya kitaifa ya NHIF. NHIF ilichapa kanuni ambazo bunge la 12 ililitaka kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, sasa ikiwataka wafanyikazi kulipa asilimia 1.7 kwa mshahara wao. Hatimaye, kampuni ya pipi ya Cadbury leo imetoa msaada wa vitabu katika shule ya msingi ya Lang'ata Road katika mpango wake wa kuwawezesha watoto kupata utamaduni wa kusoma na kusoma vitabu vilivyoandikwa kwa lugha za Afrika na katika taswira ya Afrika. Mpango huu utaona vitabu 4,000 vikigawanywa kwenye shule 25 jijini Nairobi.
Now we know that a love for reading starts when you can see yourself in the stories that you are reading, right? So if you are reading stories that have nothing to do with where you live, have nothing to do with the environment or the context that you see every day, your love for reading does not grow. So we called on Kenyans to help us create these stories because they don't exist.
Watoto wengi wanazoea kukaa tu na kuangalia kitu ambacho hakichokeshi. Wanaona kusoma ni kuchokesha, lakini wakiona vitabu hivyo mmewapatia, watachukua muda wa kuandika, na wengine watavutiwa na itawapa motisha kuandika, kwa sababu watakapoandika na wapate hizo zawadi, walimu watawatia moyo ili waandike, na wakiandika na pengine some of their stories zipelekwe mbele, watoto wengi watakuwa na hiyo hamu ya kutaka kuandika na hata kusoma.
Edwin John Mukora, Look Up TV.
Naam, Rais William Ruto hii leo amekutana